Na utovu wa usalama katika jamii inaanzishwa na uvumi ama rumors. Watu wanasema kabila fulani wamekusanyana, training inaendelea, kabila hii inakuwa agitated na inaanza kujipanga. Hiyo ndio Tana River tumetumika. Niwapatie mfano wa siku karibu. Mimi nilipeana makaratasi yangu ya IEBC, tukaja tukafanya rally hapa Hola. Niwaambie mambo ya kuharibu amani. Nikiwa katika jukwaa, mtu akaniuliza, tunasikia mwenzako aliwario anasema burka burka, nini maana ya burka? Mwenzangu akaja akaspin round siku ya pili, kwa sababu ameona kiti kimeenda, akasema Hussein Dado amesema atachukua na nguvu. Hii ni uongo, ni upuzi na haitasaidia usalama wa kaunti hii ya Tana River. Mimi sijasema hiyo na wala sitosema. Wenye kutaka kuharibu amani tutasimama na wao ili tukataze watoto wasiumie. Katika Tana River, vita vya kikabila ikitokea, I'm sorry, I have to make this very clear because Tana River we lose everything because of security. Vita vya kikabila ikitokea, mtoto ama gavana ama mtoto wake hawaendi vitani. MP ama mtoto wake ama ndugu zake hawaendi vitani. Mfanyibiashara MCA hivyo hivyo, mfanyibiashara wa kujulikana hawaendi, kwa sababu anasema biashara yangu ikiharibika, ndugu yangu ama mtoto wangu akipatikana. Nani anasukumwa? Ni mtoto wa maskini aende amalizane na mtoto mwingine wa maskini. Haya mambo katika Tana River lazima yaishe. Na nafikiri tuko na SS tulimwona hapa karibu. Hii mambo ya uvumi ndio sasa chanzo ya ukitaka kuua nyoka si unaua na kichwa. Wale wenye kuuza hizi, kutengeneza hizi uvumi, hawa ndio wawe dealt with. Ati Hussein Dado aseme anachukua na nguvu, kama ningetaka kuchukua na nguvu, watu waliingia IEBC wakaua mtu, na ile polisi kurudisha, walipoangusha ilijulikana imetoka wapi. Wengine walitaka sasa jamii nyingine pia iende Iraq. Kama si Hussein Dado leo Tana River imechomeka. Kwa hivyo tafadhali tuacheni uvumi, na mimi sijasema ukikosa namna ya kutafuta kura zako kwa wananchi, usiniwekee mimi uvumi ambao kitu mimi siamini. I have to clarify this point. Naona laza hiyo uvumi ilisambaa sana. Oh, mtu manake kama mtu kiongozi asimame aseme Hussein Dado mmemsikia jana amesema atatumia bakora. Honest to God. Do you know Hussein Dado? Ya pili, usalama ukipotea hata ni ngumu kutengeneza watoto. Kwa hivyo wananchi wa Tana River, haya yote lazima kwanza mfikirie kuweka amani, ndio maendeleo tunaitisha hapa ndio ikuje. It's a very passionate subject for me. Iko sana karibu na roho yangu. Hata mafactories haikujengwa Tana River zamani. Watu wanakuja, maofisa wa serikali kuja kuangalia mradi, wanakimbia kurudi Malindi kwa sababu Tana River ni hatari. Tunataka kuhakikishia dunia mzima kwamba Tana River ndio salama kuliko kaunti nyingi, hata kuliko Nairobi ambao ukienda pale unapigwa kanyagi. Wale wenye wanataka kuwekeza mali yao hapa, wajenge factory ya maembe, wajenge abattoir, wajenge soko ya mbuzi, kwa vile Lamu Port iko karibu. Wote tunaomba wajue Tana River ni salama kuliko kaunti yoyote katika Kenya. Hatuna sungusungu, hatuna Angola Msumbiji, hatuna Mungiki, hatuna hizi vitu zote katika Tana River. Ile vita vya kikabila pia tumezika katika kaburi la sahau kuanzia 2013 tulipochukua ugatuzi. Jambo lingine linaharibu usalama ni mtandao wa za kijamii, inatumika vibaya. Kama sasa tulipata shida hapo nyuma, watu walimalizana, lakini baadaye mambo ikaenda chini, watu wamesameheana, wametembeleana, wameanza kufanya kazi pamoja. Alafu wewe uingie kwa mtandao ya jamii unakumbusha watu ile donda ambao watu wameanza kupona. Hawa ni adui wa Tana River, hao vijana ambao wanaeneza uvumi wa kukumbusha yale yaliyopita.
Mjue tuko na kitu tunaita cyber crime. Sheria imepita na utafuatwa. Ukifuatwa usiseme fulani ndio, hapana. Katika mitandao zenu za jamii zote, kitengo cha usalama ndani, usalama fulani iko ndani. Ukifungua peji ya watu 10, mtu wa 10 ni mtu wa usalama na wewe hujui. Amejiingiza na jina ya mtu, wewe unaelewa. Kwa hivyo mitandao za jamii zote, hata kama ni ya watu watano, is being monitored. Nimetoka katika ofisi ya usalama, najua what is going on.